Kwa wale wafuatiliaji wa mitandao ya kijamii wengi tutakuwa tunafahamu kwamba Tanasha Donna amenunua nyumba nchini kwao Kenya, na hivi karibuni ataanza tour kwa ajili ya kuionyesha hiyo nyumba yake na watu tupate nafasi ya kuiona. Tanasha ambaye siku mbili zilizopita ilikwenda sana viral katika mitandao ya kijamii baada ya ile interview yake na magazine ya True Love kutokea kwao nchini Kenya kwenda sana viral, na wengi tukajua mambo mengi kuhusiana na penzi kati ya Diamond na Tanasha, kitu gani ambacho kilipelekea mpaka wawili wao wakafarakana na kuachana kabisa. Tanasha ambaye kwa sasa hivi amehamishia makazi yake nchini Kenya, mwanzo alikuwa presenter wa radio kubwa NRG Radio, na baadaye akaja akaacha kazi hapo akahamia Bongo akiwa na mpenzi wake Diamond, lakini sasa hivi amerudisha makazi yake Kenya na sasa hivi yupo Kenya na sasa hivi yuko busy sana na muziki, amewekeza nguvu zake zote kwenye muziki, na tangu alipoachana na Diamond kama mwezi mmoja uliopita mpaka sasa hivi hajaachia track wala video yoyote. Ila kama unamfuatilia vizuri Tanasha, promises zimekuwa nyingi na anasema sasa hivi ni wakati wa kwenda international. Anasema hata ngoma zake pia zinakwenda sana katika platform mbalimbali pasipo kupromote. Sasa Ashumu akiachia hizo ngoma zitakuwaje? Hayo ni maneno ya Tanasha. So sisi tunachosubiria sasa hivi ni kuona mjengo mpya. Na ameshare baadhi ya videos akiwa ndani anacheza kama unavyomuona hapa kwenye hii video. Sasa sijui ndio huo mjengo mpya ashaanza kuhamia, na hii sijui ndio tu yenyewe ambayo tunaanza kuonyesha yetu macho. Tukae mkao kula na kusubiria kuona mjengo mpya wa Tanasha Donna.